Mliponipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa Sensa ya watu na makazi. Ni imani yangu kwamba baada ya kuzinduliwa mkakati ule unaendelea kutumika ipasavyo katika kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki katika zoezi hili muhimu la kitaifa.
Sensa ya watu na makazi.
Enoch Amos Tarimo, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Magereza. Ningependa kuwahamasisha wananchi wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tujitokeze siku ya tarehe 23 mwezi Agosti 2022 katika zoezi mahususi la hesabu ya watu, yani sensa ya kitaifa. Sensa upo umuhimu mkubwa sana wa kuitekeleza na kushiriki katika zoezi hilo kutokana na dhana nzima iliyopo ya sensa duniani kote, ili kuwezesha serikali kuweza mipango ya maendeleo katika taifa husika. Hivyo ni wasihi wananchi wote wa Tanzania wote sehemu mbalimbali, siku hiyo tushiriki. Kiamka ile asubuhi, tusiende kwanza shambani, tuhesabiwe kwanza, ndio shughuli nyingine ziendelee. Mimi pamoja na familia yangu tuko tayari kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Wewe je?
Ninaitwa Sekela Samson Mwakibwiri. Niko hapa kuhamasisha Watanzania wenzangu kujitokeza siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Ninaomba sana Watanzania wenzangu kujitokeza siku hiyo. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Wewe je, Mtanzania mwenzangu?
Nasoro Ali Leso kutoka mkoa wa Mara. Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Mimi niko tayari. Wewe je?
Antonius Clement Kuzenza. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia zoezi zima la sensa ambalo ni zoezi la kitaifa linalokwenda kufanyika siku ya Jumanne tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu kujitokeza na kutoa ushirikiano kwa mawakala wote watakaopita siku ya Jumanne tarehe 23 Agosti mwaka 2022 kwa ajili ya zoezi hili la sensa. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Naitwa Sajenti Nyamizi, nipo makao makuu ya magereza. Watanzania wenzangu, nawakumbusha tarehe 23 mwezi wa 8 kuna zoezi la kuhesabiwa sensa ya watu na makazi. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Naitwa Sebastiani Mwita Berensi, natokea gereza Tarime, mkoa wa Mara. Mimi na familia yangu tuko tayari kuhesabiwa. Wewe Mtanzania mwenzangu, uwe tayari kuhesabiwa.
Erasmus Francis Ntambulwa. Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wote Tanzania kiujumla kwa ajili ya kujitokeza katika zoezi la sensa itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Serikali kupitia taratibu zake za mipango ya maendeleo ni lazima ijue idadi ya Watanzania kama wananchi ili iweze kuwahudumia. Wananchi wenzangu, tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kuhesabiwa katika zoezi hilo la sensa ya watu na makazi tarehe 23, bila kusahau mwezi Agosti.
Sensa ya watu na makazi, sote na tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi, kwa maendeleo yetu. Sensa ya watu na makazi, sote na tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi, kwa maendeleo yetu. Mwezi wa 8 tarehe 23, taifa Tanzania litafanya sensa ya watu na makazi. Watanzania tujitokeze, tutoe ushirikiano, tuhesabiwe. Sensa hurahisisha mgawanyo wa rasilimali. Sensa hurahisisha utoaji wa huduma za kijamii. Sensa Watanzania na tuhesabiwe.